Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Wa vijana wengi munapenda mtumikie Mungu, munapenda sana kuimba nyimbo za maombi, munapenda sana kushika katika kwaya, kuimbisha, lakini nyumbani nyinyi ni makahaba. Kwenye masimu nyinyi ni makahaba. Munavaa vitambaa, lakini ndani ya kitambaa kuna nywele za kidunia. Autre player. Munavaa nguo ya kujistiri, lakini nguo ya ndani uliongwa wewe. Mungu haziikiwi. Mungu sio mjinga. Mungu anakuona ndani na nje. Sasa vijana wengi ni tabia chafu hizi. Wa vijana wengi ambao wanamchukulia Mungu kama ni kwa uzito wakati wako katika ibadani, alafu wanachukulia Mungu kwa wepesi, ndio wa vijana wa kwanza kumlaumu Mungu. Ninaweza nikasema hata ndio watu wa kwanza, lakini nitahusika sana na vijana katika siku ya leo. Hawezi ukawa unakataa kushiriki ndani ya amri za Mungu, alafu unapenda tena Mungu akutumie. Siko mzee sana, sina umri mkubwa sana, lakini mamlaka niliyopewa na Bwana, unaweza ukazani labda mimi ni mzee. Maisha ya utakaso, hiyo ndio siri. Jifunze kuungama na kila mtu. Wewe kijana, usione ya kwamba umeanza kakazi unaona kama wewe naye ushajua vingi, umemaliza masomo wewe naye ushajua vingi, mapicha yako inapata ma likes nyingi ku Facebook, wewe ndo mzuri. Mpumbavu wewe. Mzuri ni huyo na ni Bwana majeshi. Uwe unatazama wakati unapotembea, ni nani ambaye anakuangalia? Muda wote wewe ukipita ni wanaume ndio ambao wanakuangalia. Mavazi yako, kuanzia wewe na mtu huyo jehanamu. Wakati uko katika mitandao, uwe unaposti nini? Picha zako zinafanana hivi, uwe nenda kuangalia picha zako. Unakuta mwanamke hawezi akajirekodi bila kuikaa hivi, aonyeshe makalio yake. Upumbavu mtupu. Unafaidi watu nini kuonyesha makalio yako? Hauwezi ukajirekodi bila kuweza kuweka nguo hivi, yani uonyeshe kabisa. Kesho kanisani wewe ndio unaimbisha, mpumbavu. Hauwezi ukajirekodi bila kuweka masura za kitandani. Unataka nini na watu? Unataka nini na watu? Wakufanye nini? Unapoharibika, na ndio maana wanawake wengi wanaharibika, wa vijana wanaharibika ndani ya ujana wao. Mwanamke kwa anaharibika eti kwenye uzee wake? Hapana. Ndani ya ujana wako ndio wakati unapoolewa ndoa nzuri. Ndani ya ujana wako ndio wakati Mungu anakuandalia watoto wazuri. Ni ndani ya ujana wako. Isipokuwa ndio Mungu wakati tayari ameandalia mtu maisha yake. Lakini ndani ya ujana wako ndio wakati unateka sasa baraka zako. Kwa sababu ndio wakati ukiangalia una nguvu za kumtafuta Bwana wa majeshi. Ndio wakati ungali na nguvu za kusadiki ya kwamba Bwana ni yeye mwenyewe pekee anayeishi katika kiti cha enzi, Bwana Yesu Kristo. Los etre plir. Lakini wakati wako wa kuteka baraka, wa kuteka nguvu, wa kuteka ushindi, wewe ndio mtu wa kwanza kwenye masimu. Mtu wa kwanza kwenye mazungumzo ya upumbavu, ya ujinga. Tafakari sana, tumia akili yako. Ni wangapi ambao walitumiwa na Bwana wa majeshi na wakati walikuwa ni watoto wadogo? Wengi sana. Na Bwana amenifunulia wengi na wengine zaidi na zaidi. Na miaka yao ambayo hata haikuandikwa katika maandiko, huwaga nayafunua. Ninashangaa. Samuel alikuwa ni mtoto mdogo, mtoto. Yeremia alikuwa ni mtoto. Manabii wote wameanzisha kazi wakiangalia watoto wadogo. Baadhi ndio wameitwa na Mungu washakuwa wakubwa. Lakini wakati walipokuwa watoto wadogo, hawakukuwa ni watu ambao, hawakuwa ni watu ambao wasioeleweka. Hapana. Eleweka wewe kijana. Eleweka. Wa vijana wanaume, hauwezi kuingia kanisani bila kuvaa bumacheni.
Kacheni hapa, kacheni hapa. Unapendezea nani? Malaika gani ambaye amevaa cheni? Mtume gani ambaye amevaa cheni? Sasa Ukristo ni mfano wa Kristo, yaani mfano wa Yesu. Kristo ndio ule Mungu ambaye aliishi hapa chini ya jua. Nasi la tilakala la aye. Mungu wakati iko hapa chini ya jua, iko anatuonyesha gisi gani ya kuishi. Huyo ni Mungu katika Ukristo wake. Yaani huyo ni Mungu katika umwana wake. Huyo ni Mungu katika notre la tilakala la aye maana aye, umasia wake. Yaani ule ni mfano sasa ambao sisi ambao alikuwa anatuachia. Je, Yesu Kristo angelifika katika nyakati hizi, angelivaa cheni? Mungu mnajiuliza maswali. Yesu Kristo angelifika katika nyakati hizi, angelikuwa anavaa suruali wa kubana? Yesu Kristo angelifika wakati hizi, angelikuwa anavaa masuti za kung'ang'aa sana? Yaani unaona kanisa ndio nafasi yako wewe kujionyesha. Nyenyekea na ujinga wako wewe. Mungu ajitukuze zaidi. Vaa mivalio ya kujistiri, mivalio ya kueleweka basi. Hauwezi kuingia kanisani bado hujapiga haircut ya mpya. Umefaidika sasa nini na haircut? Je, umeongezeka kiroho? Je, Mungu amekupa karama kwa sababu umepiga haircut? Ni upumbavu. Mungu amekuongezea viwango kwa sababu umepiga haircut? Mungu amekuongezea viwango kwa sababu umekata hapa mstari. Suruali yako ya kuchanika chanika imefaidisha nani kitu? Imefaidisha nini? Hata kidogo. Wewe unajiuliza, je, ninafaidi nani? Na cha msingi ninafaidi hivi, ninafaidi Mungu? Na cha msingi zaidi, je, Kristo angelikuwa hapa, angelikuwa anavaa suruali ya kuchanika chanika kama wewe ni Mkristo? Maana Ukristo ni maana mfano wa Yesu. Kama wewe ni mfano wa Yesu, yani hivi nikikuona wewe, kwani ninamuona Yesu ndani yako? Yesu masuala yako kuchanika chanika. Autre site le glory. Unakataa kusoma maandiko. Unakataa kusoma maandiko. Saa ya maandiko wanakuambia soma andiko fulani. Yaani wewe mambo ya Agano la Kale unaenda kuyatafuta katika Agano Jipya. Wewe nani Mkristo? Ukingali una nafasi, bado hujakuwa na watoto wadogo, bado hujakuwa na watoto, bado hujakuwa na familia, tafuta Mungu wewe kijana. Ukingali una nguvu za kufunga vifungo. Wazee, kuna wazee ambao wamekuwa na matatizo za tumbo, matatizo za mioyo, hawawezi tena kufunga vifungo. Funga vifungo. Usingojee ushaingia kwenye tatizo ndani ya maisha yako ndio sasa umeanza vifungo. Mume wako amekuacha kwa sababu umekusaga vifungo katika ujana wako, au kumtafutaga Mungu. Watoto wako wanaweza kukudharau. Unaishi katika maisha ya laana. Au kumtafuta Mungu. Na ndio maana Mungu amekuachia uende hivyo, nenda zako tu. Ujana wako ni ujana wa kuteka nguvu, ujana wa kuteka baraka, ujana wa kuteka ushindi, ujana wa kuteka vingine vile ambavyo Bwana majeshi alivyoandaa. Autre cite glory. Glory to God. Elewa hiki wewe kijana. Nitakufundisha sasa. Niaje nitaacha tamaa zangu za ujana. Autre player. Msomaji, nipe Timotheo wa pili.
Lakini zikimbie tamaa za ujanani,
Kimbia tamaa za ujana wewe.
ukaufuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Utakapokuwa na moyo mtakatifu, na ndio wakati utakuwa una moyo wa toba. Huu unajiona kama mimi ni mtakatifu, siwezi nikafanya hayo, mimi ni mtakatifu, Bwana ananiona. Lakini ni wachache sana ambao waga wanajiona hivi. Sasa wengi wenu na upumbavu, hakuna mtakatifu hapa chini ya jua, sisi wote ni wenye dhambi. Umekubali wewe ni mwenye dhambi? Umekubali tu. Isiwe rahisi kwako kukubali ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Pingana na dhambi. Sina mwenye dhambi, mimi ni wa Kristo. Utakapokuwa unakubali wewe sio mwenye dhambi tena, wewe ni wa Kristo, mawazo yako Mungu waga anayafungua zaidi. Utakuwa sasa unatembea kadiri na Bwana majeshi. Utakuwa sasa unatembea kadiri na sauti ya Bwana. Soma hiyo tena, motre sire glory.
Lakini zikimbie tamaa za ujanani,
Kimbia tamaa za ujana wewe.
ukaufuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale Tao Bwana kwa moyo safi.
Pamoja na wale ambao wanajiita Wakristo. Sio Wakristo kwamba wanavaa vizuri nao ni Wakristo. Ukristo sio mavazi. Sio Wakristo kwa sababu unaenda kanisani. No, tresalalai. Ukristo ni wale ambao wamepokea Roho Mtakatifu, wanaishi katika ulimwengu wa roho. Sio tena watu kujipendezesha kimwili, bali wanajipendezesha kiroho. Na sio tena watu wa talasalakalalai ambao wanafuata mienendo ya dunia hii, bali wanafuata mienendo ya Kristo. Yaani kuongea kwake kwao ni Kristo, kusema kwao ni Kristo, notre play, kuomba kwao ni Kristo, notre matendo yao ni Kristo, ushauri wao ni wa Kristo. Yaani aweza kushauri bila kuweka jina la Mungu ndani yao. Mungu aweza akapenda hivyo. Lakini wengi hawatashauri, mimi ninaona hivi, mimi ninaona hivi. Tres le glory. Mkristo tunashauri kadiri na sauti ya Mungu. Basi kijana, badilika. Unaimba kwaya, unaimba kwaya, badilika. Unaimba kwaya ili wanaume wakuone tu, badilika. Mungu anakuona. Unaimba kwaya ili tu ujulikane, badilika. Unaimba kwaya ili tu ufurahishe wazazi, lakini haupendi atakuwa mkwaya. Wanakuambia ufanye hiki, unakataa, unapinga. Badilika. Kijana mwenzangu, badilika. Kanisani sio sehemu ya kwenda kutafuta wanawake, hapana. Mke anatoka kwa Mungu. Wa vijana wengi sana utakuta anafika ibadani na anashuhudia kabisa, mimi Mungu wangu amenionyesha nitaoa mwanamke fulani. Wewe mjinga, Mungu hajasema naye. Alafu wakati mwanamke anasikia hivyo, kwanza anacheka. Wakati Mungu anakuambia kwamba utaoa mtu fulani, mtu huyo aweze akakataa, labda alipwe, na hata alipwe aweze akakataa, kwa kuwa ndoa inatoka kwa Mungu. Wewe kijana, isiyo sehemu yako ya kutafutia wanawake ndani la kanisa, hapana. Acha hivyo. Isiyo ni hatua yako, yani wewe kupendeza mpaka kanisa, yani upokee sifa kwa wazazi ndani ya kanisa, lakini nyumbani wewe, yani wewe ni mkunywaji wa pombe, yani wewe ni mvuta bangi. Sasa unafaidi nini? Mwishowe inakuwaga unafaidi nini? Ndio maana mhubiri anatuambia kwamba kumbuka Bwana katika ujana wako, isifikie uzee wako, usifikie uzee wako uje kusema ya kwamba eti Mungu, Mungu mbona umeniacha? Tres le gloss. Shika sana ulicho nacho wewe kijana, asije mwingine akakipokonya. Bwana ameandaa uamsho juu ya vijana wote Marekani, vijana wote katika manchi za Afrika. Ni muda wa kulihubiri Injili kwa ukamilifu na kwa utimilifu. Msizarau, msizarau, msijizarau pia, msijizarau. Maneno haya yametoka kwa Mungu. Muweke mawazo yenu yote kwa Mungu aliumba vyote. Muweke mawazo yenu yote kwa aliumba vyote. Msinione mimi, bali muone Mungu ambaye anaishi ndani yangu. Basi kwa kuwa hata kama nijiweke vitu vyeusi kusura, msinione, lakini Mungu ndani yangu ataendelea kutenda, ataendelea kusema, ataendelea kuzungumza. Amani iwe nanyi wa vijana. Pia ninaombea kila kijana ambaye atasikia mahubiri haya, atasikia somo hili, katika jina la Yesu Kristo. Bwana kutawale.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.